Unaweza ukamsalimia mtu na umwambie, this is your day, receive your miracle, receive your breakthrough. Mwambie maisha yako yamechange. Mwambie ukiwa milionea mbele yangu, tafadhali remember me. Wakati ambao David walikuwa naomba na ama walikuwa nakaa na mtu ambaye anaitwa nani huyu kijana wa Sauli? Jonathan. Alimwambia kwamba if Mungu atakukumbuka mbele yangu usinisahau. Ambia mwenzako hivyo, if utakumbukwa mbele yangu usinisahau. Praise the name of the Lord. Na ndio maana unaona ya kwamba David wakati alikumbukwa na Mungu, there is time ilifika akakumbuka vile walivyoagana na Jonathan, na akauliza, je, kuna mtu amebaki kwa nyumba ya Sauli? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na mimi ni ombi langu ya kwamba unapokumbukwa usisahau mwenzako. Praise the name of the Lord. Remember your brother, remember your sister. Na kile Mungu amekupatia, kubali mgawane na yeye, na utukufu utamrudia Bwana. Maneno machache kwenye kitabu cha Mathayo 13 na kuanzia mstari wake wa 24. Nataka kuyanena haya maneno machache, na ninaamini ya kwamba maisha yako yataendelea na kuinuka, na inawezekana imebaki tu Sunday moja, hii Sunday tunayoingia, Sunday hizi, hii na hii ingine. Bwana asifiwe. Fika mapema, na semi hizo zingine usifike mapema, lakini kuna kitu Mungu nasikia ananiambia. Amen. Kuja tusikie na wewe, maana sitakwambia vile atasema Sunday. Amen. Tukija na wewe atatuambia. Bwana atukuzwe. Kwenye kitabu cha Mathayo 13 mstari wake wa 24 unasema ya kwamba akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika shamba lake. Aha. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Aha. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika shamba lako, limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Praise the name of the Lord. Adui ndiye aliye. Praise the name of the Lord. Matthew 15 verse number 13. Matthew 15 verse number 13. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda baba yangu. Ha? Akajibu akasema, kila pando asilolipanda baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Tupatie hiyo ingine, tafsiri hiyo ingine tuone kama inasema tu hivyo ya Kiswahili. Akajibu, kila pando ambalo baba yangu wa mbinguni hakulipanda litang'olewa. Praise the name of the Lord. Hii inaongea vizuri kiasi. Bwana apewe sifa. Basi siku ya leo nataka kuyafundisha na kuyanena maneno machache kwa ajili ya maisha yetu.
Jambo la kwanza, wakati ambao unasikia Biblia inaongea juu ya shamba, wewe ndiye shamba la Jehova. Ambia mwenzako, mimi ndiye shamba la Bwana. Sema mwenyewe, mimi ni shamba la Jehova. Praise the name of the Lord. Na Mungu wa mbinguni alipokuwa anakuumba, kuna zile mbegu nzuri alipanda ndani yako. Kuna yale mambo mazuri aliyaweka maishani mwako. Praise the name of the Lord. Na Bible inasema ya kwamba wakati watu waliangalia lile shamba, maana walijua mwenye shamba yale mambo walipanda, na wakaona kuna magugu imekuwa, walimuuliza swali, wakamuuliza, ai boss, si ni wewe ulipanda na tuliona kile ulipanda, but wakati tunaangalia kuna mbegu fulani tunaziona. Praise the name of the Lord. Kuna tabia fulani tunaiona, kuna mienendo fulani tunaona. Halo, si ni wewe uliokoa? Bwana atukuzwe. Si ni wewe ambaye ulimuita ndani ya salvation? But tunapomwangalia kuna mbegu tunaona. Wakauliza, hii mbegu imetoka wapi? Because we know Pastor Ben ni mtumishi wa Mungu mzuri. Bwana atukuzwe. Tunajua Pastor Ben is our pastor. Na huyu ataenda mpaka kiwango cha archbishop. Mimi nitakatalia hapa tu kwa bishop. Huyu ataendanga. Praise the name of the Lord. But kulingana na vile tunamjua Pastor Ben, kuna mbegu tumeanza kuona ambazo tunajua ya kwamba hizi mbegu, ai, wakauliza hizi mbegu zimetoka wapi? Maana kazi yako tunaijua, kazi yako tunaielewa. Mwenye shamba akasema ya kwamba kuna adui ambaye ni shetani, na huyo anaitwa mpazi wa mbegu baya. Na akasema ya kwamba ndiye aligojea watu walale, akaja akapanda mbegu baya. Praise the name of the Lord. Ulinzi wa hili shamba sana sana hautokani na hili shamba, unatokana na watu. Turanyitana. Praise the name of the Lord. Kuishi kwako vizuri, kusimama kwako vizuri, kukaa vizuri ndani ya salvation, Pastor Ben, kunahitaji kuwe na watu watakaojitoa kumwombea Pastor Ben. Tuko pamoja? Na jambo lingine, kuwe kuna watu watakao mcollect Pastor Ben, wamwambie kwamba pastor, kile unafanya sio the right. Hili shamba linafaa kulindwa lisije likapandwa mbegu baya, maana mpazi wa mbegu baya every time amejiandaa. Tunahitaji mtu atakayemkemea mpazi wa mbegu baya katika maisha yetu. We need somebody ambaye atakuwa watchman, atawatch kwa ajili ya maisha yetu, maana adui ametulenga. Adui anatutafutia kila aina ya mbegu baya apande ndani yetu. We need somebody ambaye atakaa macho na aseme ya kwamba Pastor Ben liwe na liwalo atafika mbinguni. Praise the name of the Lord. Yesu alisema ya kwamba Wakati watu walilala, sio wakati shamba lililala, wakati watu walilala. Ninaomba Mungu akuinulie watu ambao hawatalala kwa maombi. Mungu akuinulie watu ambao hawatalala kwa kukushauri na kukuangalia. Kile pasta kimefanya tuharibike siku ya leo. We don't have watu ambao wanaitwa spiritual authorities. Watu ambao tuna respect. Mtu ambaye anaweza kuambia kwamba hey, usiende kwa hiyo njia. Makanisa mengi ya Kenya hatuna watu wanajali kwa ajili ya shamba letu. Wana haja na kile tuko nacho kwa mifuko, lakini hawana haja na kile shetani anapanda katika maisha yetu. Inua mkono, sema Jehova nihurumie. Sema tena. Mwambie Jehova nataka nikuone. Praise the name of the Lord. My brother and my sister, hakuna jambo zuri Pastor Ben kama mtu ambaye kuja anakuambia kuchapa bibi ni makosa. Ukiwa pastor na kuita bibi sere na punda na nyau. Praise the name of the Lord.
Amen.
Tunahitaji watu watakaotuambia kuitwa mchungaji sio mwisho wa maisha. Unafaa uundwe, uundike, uchungaji uonekane ndani yako. Tunahitaji watu watakaotuangalia hata ndani ya maisha yetu tunakaa namna gani. Kuna watu wanakaa Jesus, lakini ndani ya nyumba zao ni shetani. Tunahitaji watu. Ambia mwenzako wewe unahitaji mtu. Mwambie tena. Praise the name of the Lord. Wapendwa, tunahitaji mtu atakayewaambia vijana, kijana, ukitaka maisha mazuri kaa na utakatifu. Wacha kutembea na watu walio na tabia isiyofaa. We need, tunahitaji. Maana mpazi wa mbegu baya, mpazi wa mbegu baya, Pastor Ben yuko kazini na analitafuta shamba la Bwana. Mungu amelima vizuri shamba lake, amepanda ngano, lakini adui anakuja apande magugu. Kuwa watchman wa your brother and your sister. Mwangalie, na ukimuonya uone asikii, tafadhali fikia mtu ambaye anaweza kumuongelesha kama Pastor Ben. Ukiona amekushinda kabisa, kuja kwa ofisi, jira pastor nĩngũthira kĩmũndũ gĩkĩ mwĩtaga mũtungatĩri ti kĩega. Mwathani arogocwo. Ũyũ ona mũitĩrĩirie maguta kama mũngĩitĩrĩirie cũrũ. Mwathani arogocwo. Tunahitaji watu watakao tuangalia pastor. Na wakati mtu anakolektiwa, hata kama utakwasika, jua kesho yako ndio inatengenezwa. Kesho yako my sister ni muhimu sana. Wacha kujichanganya. Beba anointing itakayosaidia watu. Beba Mungu atakayewatoa watu kwenye mashida na kwenye magonjwa. Shamba linafaa kulindwa. Ambia mwenzako shamba linafaa kulindwa. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine si wachungaji tunakuwaga na kazi gumu sana kulinda shamba. Amen. Maana shamba zingine shetani anazijua na anajua zitatoa ngano sana. Unajua wakati magugu imekuwa, magugu huanga inajiinua kuliko ngano, na ndio inakuanga kubwa kuliko ngano. Kwa hivyo wale ambao hawajawahi kuwa mahali kuna ngano, kimagugu kikimea kinafunika mpaka ngano. Mnashika? Kwa hivyo Magugu ikimea ndani ya Pastor Ben itafunika wema wote ambao Mungu ameshaufanya. Watu hawataiona ngano, watayaona magugu. Leo hii wapendwa, mimi nimewahubiria miaka mingi. Nimehubiri Yesu huyu zaidi ya miaka 30. Lakini leo hii nikipatikana na kosa, amen, kama yale wale wengine wanapatikana nayo, nyitekane ũguo kwanja na kamũndanda, Mwathani arogocwo, matũngĩririkana ndanakũigĩrĩra moko Ngai agakuonekanĩra. Huwezi kumbuka, maana magugu ndio huonekana. Ngano inafunikwa na magugu. Praise the name of the Lord. Lakini namshukuru Mungu wa mbinguni, maana Matthew 15 and verse number 30. Yeah? Verse number. Lakini akajibu, kila pando ambalo Baba yangu wa mbinguni hakulipanda. Oh my God. Mwathani arogocwo. Chochote ambacho kiko ndani yako na sio Mungu alipanda, ninaomba siku ya leo king'olewe. Maana Yesu anasema ya kwamba kitu kimoja nitawaambia, pando lolote asilolipanda Baba yangu, oh my God, ana nguvu za kuling'oa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tabia yeyote ambayo sio ya Mungu ndani yako, hebu salimia mwenzako, mwambie hata kukula borogam kwa kanisa, hiyo si ni tabia baya. Mwambie hata hii ing'olewe. Mtu anafanya tuhizi jaa, maana hata unyacha tisa hii tunafaa kuwa tunakula. Najua ndivyo wengine wananiambia. Saa hii unapreachia watu wanafaa kuwa wanaku, na ananionyesha na mdomo. Amen. Kila pando asilolipanda Baba yangu, natangaza siku ya leo, ndani ya maisha yako Mungu achunguze. Achunguze ndani ya moyo wako, achunguze ndani ya mwili wako. Kila pando ambayo sio yamepanda, Baba ang'oe. Sema Jehova ng'oa. Sema ng'oa. Asema na nguvu, sema Baba ng'oa. Ng'oa. Kuna watu ambao baba yetu wamepanda mbegu nzuri sana kwao, lakini kuna pando lilipandwa ndani yao. Mimi wale wananijua, siwezi kaa mahali kunaibwa nyimbo za dunia, maana nitaiba yote, na nimeokoka na Yesu ni Bwana. Amen. Hata mahali panasema chwa, utapata nimesema hivyo na resi resi. Praise the name of the Lord. Hiyo ni kitu ninajua Pastor Ben kinanisumbua. Nyimbo za dunia zinanisumbua na sitaki mahali ziko. I know that is my weakness. Nitaiba tu. Nitaiba. Na hiyo ni pando. There is time nilikuwa nauliza Mungu, Mungu, uko wapi kwangu? Kwa maana kuna wiki ilinisumbua sana pastor. Sikia haka kanakuja kengine. Na tunaelekea Sunday mpaka nasikia kama naweza ongoza moja. Amen. Salimia mwenzako muulize wewe unasumbuliangwa na nini? Mwambie najua kuna kitu inakusumbuanga hata wewe. Praise the name of the Lord. Kila mtu.
Katika dunia hii kuna kile huwanga kinamsumbua kila mtu, na ninasema kila mtu, hata huyo umekaa na yeye. Hebu angalia vizuri, mwambie ninajua tu kuna kitu inakusumbuanga. Praise the name of the Lord. Wengine ni hasira, anakasirika wana wana. Unajua wana wana, anakasirika ovyo, anakwasika hivi hivi, na ameokoka na Yesu ni Bwana, hata ananena na lugha, lakini anaweza kasirika tu ovyo ovyo, na akikasirika anaweza ongea lolote, hata kugonga mtu. Watchman anaondoka hapa. Amen. Na kwanza hiyo kwanza iishe kabisa kwa kanisa la Holiness of Christ. If kuna watu wako hapo wanachapa mabibi zao ama wanachapa wanaume wao, wanaume wale mnachapa, semeni amen. Bwana asifiwe. Hiyo tabia ikome, na hiyo pado baba ang'oe katika jina la Yesu. Nanyi waume na wake muwe watiifu, maana kuna waume wengine kichwa gumu, na kwako unajua ni wewe unaabiwa. Sio wote tunasema. Hey. Hapa kuna wanaume wanawake. Praise God. Kuna mtu kwake ndiye anaabiwa, hawezi sema. Osha nguo, ndiye na mwana wa ithe nĩngũhũra. Osha nguo, mimi Mama Esther ndiambie. Naweza muosha na hizo nguo. Wote pamoja na nguo wataingia kwa kirai. Watatoka wakiwa wasafi. Tawanyunyusia maji. Usalimia mwenzako, mwambie haleluya. Mwambie watu wawe watiifu. Praise the name of the Lord. Watu wawe watiifu, watu wawe waaminifu. Aminika kwa ndoa yako. Aminika kwa mwenzako. Amen. Mi nasemaga if mtu alioa akiwa Bartimayo, akae akiwa Bartimayo, aachane na wewe wengine. Kama wako hawavai vizuri. Lakini hii si semina. Salimia mwenzako, mwambie tuko pale kwa pando asilolipanda baba. Bwana asifiwe. Unapata kila mtu. Pastor Ben, kila mtu. Hata wewe najua kuna kitu inakusumbuanga. Pastor Magi, si hata wewe unajijua? Yeah. Na in your area ama katika area ile unajua ya kwamba unakuaga na weakness. Hiyo ndio area ile unafaa uombee sana. Kwa maana katika area hiyo ndio mnaweza poteanwa na Mungu. Amen. Kwĩ mũndũ wonaga njohi ũguo, njohi kanyamũ gaka gakanjia kwambata ũũ. Amen. Makaigua ang'arire ma, akaigua nyotire nginya ũkona etia maĩ, atie maji. Praise the name of the Lord. Lakini kuna mtu hata akiwekwa nyumba moja na pombe, tari mundu ta Waithaka, ona ũngĩmũhingĩra kwa njohi, ũyũ niĩ njũĩ no acomoke ũguo akiuga Jesu no mwatha, na wamũnungĩra ũkaigue sawa. Kimu kai tumuku Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hebu uliza mwenzako ni wapi unaweza fungiwa na usitoke na Yesu. Hebu muulize. Bwana asifiwe. My God. Praise Jesus. Hiyo weakness yako, hiyo weakness yako, jiombee sana na uombe katika area hiyo sana, Mungu akupatie victory, Pastor Ben. Kwa Sababu katika hiyo area hapo ndipo shetani alipanda mbegu mbaya. Kuna watu ambao wako hapa hata saa hii anasikia tu anaitwa kwa TikTok, anaitwa tu kwa Facebook, anaitwa kwa online. Amen. Watu wa online waseme amen. Hallelujah. Lakini mgoje tumalize ibada. Na wakati unaingia kuna area ile unajua unavutwa. Bwana asifiwe. Kuna mama alikuja deliverance siku moja akaniambia kwamba mimi bishop, nataka unifanye deliverance. Kamuuliza deliverance ya nini? Mama, Sister Wageshi, mama Michael, hebu simama. Kuja mama yangu, kwa maana ninakupenda. Toka wa Michael. Ninaonyesha example. Mama kama huyu akikwambia amekuja deliverance, unaweza fikiria amekuja deliverance ya nini? Amen. Labda shetani anasumbua nyumba yake, mume wake, hakuna amani, anarogwa na nini na nini. Lakini mama aliniambia kwamba mimi ile deliverance ninataka ni ya pornography. Alikuwa ananiambia mimi hata nikiwa peke yangu, hadi mpaka kuli. Amen. Unaona hizi vikoi wa mama wanabeba. Eh? Mpaka anajifunika ni kama amelala. Maana tu aingie asikie kwamba moyo umeridhika. Na ni mama kiasi miaka ni. Na kile kinamsumbua ni hiyo. Mama analia, anasema ya kwamba sio mapenzi yangu, lakini najipatanga hii kitu. Kwanza pastor, nikikosa bado. Bado. Mama wa rika hii, wote wewe ukimwangalia unaona ni mbegu baya imepandwa. Maana miaka yake kuna mambo ambayo inafaa iwe imesema hapana. Hata shetani kuna majaribu hafai kujaribu huyu mama nayo. Kayo nake atakire hakiri ngoma. By the way, ngoma ni akorwo na hakiri. Na agukinyagira atia atari. Praise the name of the Lord. Lakini mama anasumbuka. Tuliomba na yeye na Mungu akamuweka huru. Praise the name of the Lord. Hizo maroho zilikuwa zinalia zikiwa ndani yake. Praise the name of the Lord. Lakini mimi kuna kitu Mungu alinisaidia. Nachukia shetani na ninamdharau. Na sinanga time na shetani. Na sinanga time na vituko. Nataka kuokoa wakati. Kuna mtu ananigoja saa hiyo ingine. Praise the name of the Lord. Amen. Mama alikobolewa. Kwa hivyo ni ombi langu Pastor Ben, kila mmoja aangalie area yake. Ambia mwenzako angalia area yako. Amen. Angalia area yako, my brother and my sister. Maana kila mtu kuna kile kinamsumbua. Kuna mtu katika maisha unasikia tu kuongea maneno ya watu. Kabla hujaongea ya watu husikii vizuri. Nunginya warie, uraigua no nginya warie. Mpaka wengine wanapanga safari, ameenda kutembea kwa mtu mwingine ili tu aongee. Hata ukiona Pastor Kim hivyo. Amen. Kaa sasa. Si nimeshika Pastor Kim. Bwana asifiwe. Pastor Kim hata utafika nyumbani kabla hujaambiwa Bishop ni ũrĩa wĩkaga. Amen. Na mimi ni mfano nimepeana. Lakini hilo jambo kuna mtu amelichukua kama lungu ya kumchapa pastor. Praise the name of the Lord. Lakini kuna kitu naweza kukusaidia nacho mchungaji. Wakati wowote katika maisha, twende 12. Hiyo 12. Hebu twende 12. 15 tupeleke 12 tafadhali.
Wanafunzi wake wakamjia na kumuuliza, je, unajua kwamba Mafarisayo walichukizwa sana waliposikia yale uliyoyasema? Tupe tafsiri hiyo ingine tafadhali. Kuna neno ninatafuta hapo. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kwamba Mafarisayo walipolisikia neno lile walichukizwa. Neno lingine ni ya kwamba walikasirika. Amen. Na lingine ni ya kwamba walikwazika. Kuna watu wanasikiaga neno wanakwazika, na wengine wanakasirika. Tuko pamoja? Bwana apewe sifa. Hata hivi ninahubiri leo, mahali nimefika, kuna watu tayari wamekasirika, na kuna watu wanasikia hapana, afadhali tungerudi pale kwa maombi. Hii neno. Amen. Kama sasa unafikiria watu wa maborogam na mabigiji wanafurahia wakati naambia wasitafune kwa church? Sasa wakafurahia takire okũngũrĩire ici nĩ mbia ciakwa ngũcirĩa ũrĩa ngwenda. Amen. No rĩu wĩ rungu rwa watho na wĩna mbia ciaku, tatanuka wone wĩ rungu rwa watho, hebu tafuna. Amen. Ujue uko chini ya sheria. Sasa Pastor Ben, kuna watu hukwazika wakati tunahubiri, kuna watu hukwazika wakati una collect mtu, kuna mtu hukwazika. Na katika maisha yako acha nafasi ya watakaokasirika, acha nafasi ya watakaokwazika. Hello. Wakati mtumishi ninakuita hapa, napeana mfano na wewe. Amen. Kuna watu hukasirika kuja. Amen. Sasa nikisema huyu ni mzee na huyu ni mzee, huyu anapikiwa na huyu anapikiwa, huyu anakula na huyu anakula. Bwana asifiwe. Mnataka kuniambia mke wa Kevin hajui kupika? Anajua. Lakini ikisema hivyo kuna watu wamekwazika. Kwa nini atumie tu Kevin? Sasa wewe unataka nikutumie na hata roho haku. Wewe enda pale unatabuliwa na roho. Pigieni mzee makofi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kila pando asilolipanda Bwana. Lakini hapa nikwambie, acha nafasi ya Mafarisayo. Ambia mwenzako, acha nafasi ya Mafarisayo. Mwambie kuna wengine watakasirika. Amen. Hata wakati unatumiwa na Mungu. Wakati niliita Mboro hapa na nikasema ya kwamba Mboro na yeye, si niliongea juu kuhusu Mboro? Na nikaita brother yake hapa, kuna mambo niliongea. Kuna watu walikasirika na waliongea. Hebu salimia mwenzako, mwambie kwanza kwa kuongea hao watu. Mwambie Mafarisayo. Mwambie wakishika zako. God. Praise the name of the Lord. Lakini ukitaka kuishi maisha mazuri, Sister Wangeci, achia Mafarisayo nafasi yao, maana watakasirika na watakwazika. Sasa zingine unaongea vile wamama watakaa vizuri, kuna wamama watakwazika, Mafarisayo wako ndani. Na wanakuaga ndani ya mkutano every time, hata hapa wako. Amen. Bwana asifiwe. Na wanasikia hiyo maneno wanaongea. Akireni. Nilihubiri wakati mwingine mahali, mzee mmoja akasimama akaniambia, hiyo maneno yote ulipewa na mke wangu. Na kwanza ni Mkalenjini, na Wakale unajua hasira yao inaua simba. Mzee akaja akaniambia kwamba nilikuwa nimeambia mke wangu asiwahi ambia mtu. Kwa nini alikuambia maneno ya kwangu? Mi hata simjui.
Ni mahali nilienda nikahubiri vile ninahubiri. Sasa yule anachapaga mke wake na ako hapa, atafurahia kweli? Si hata akienda nyumbani mke wake atamwangalia hivi amwambie, Mungu alinitetea. Mungu alinitetea le uliono na roho wa Mungu vile ulinichuna. Taambia bishop. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Geukia mwenzako mwambie please. Mwambie please. Acha nafasi ya Mafarisayo. Pastor Ben, enda ukae. Unaweza kaa. Bwana akubariki sana. Wakati Pastor Maggie tulikuwa tunajenga, wakati tulikuwa tunajenga pale, kuna watu walilalamika sana. Sasa tunajenga na tunafaa kutumia hizo pesa kuhama. Mnahama na nani by the way? Praise the name of the Lord. Nani anakuambia hizo pesa tu ndizo tunaweza hama nazo? Kotuo yagate onawe. Ile pesa ilijenga pale ndio tunaweza hama nayo. Na alafu unakasirika mpaka unasema sitarudi kutoa, hata tukitoa zinatumiwa na njia nyingine. Unataka tutumie na njia gani? We na akili zako ndogo. Wacha tufanye vile Mungu anatuambia tufanye. Amen. Siku moja Mungu aliniambia, Mûirûrî, enda utoe pesa kwa account. Enda ufanye kitu fulani kwa kanisa la Kinangop. Nikatoa, kaenda nikafanya kwa kanisa la Kinangop. After kufanya, watu kama 36 wakatoka church. Kasema nilitoa pesa za headquarter, nikaenda kufanya kazi kwa branch. Amen. Mungu aliniuliza swali, Mûirûrî, ukitoa pesa mfuko huu uweke huu, ni za nani? Nikamwambia ni zangu, maana zote ziko kwa mifuko ya Mungu. Akaniambia haukupeleka pesa nje ya huduma, umepeleka ndani ya huduma. Wanaoenda wachana na wao waende. Si Mungu alikuleta ukawa replace. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kila wakati wachana na Mafarisayo. Pastor Maggie, hata Mungu akikusaidia tufanye kitu kingine tutafanya. Waboi alikuja akasaidiwa tuweke carpet. Sasa watu wanauliza carpet. Andu ni maana gagabia. Na hata yule anaongea labda hata hakutoa, hakupledge, ama alipledge moja tu ndio apate ya kutuchongoa. Red carpet ya nini kwa madhabahu? Na nisikia bishop akisema ati wanataka kutengeneza hapo mbele. Wewe ulisikia masikio yako? Sasa imagine hiyo pesa yote. Hebu salimia mwenzako mwambie Mafarisayo. Mwambie tena. Praise the name of the Lord. Mafarisayo hawafurahishwi na maneno ya Yesu. Hawafurahishwi na vile Yesu anavyofanya. Kama wewe uko upande wa Yesu, Mafarisayo watakupinga. Halo? Watakupinga. But achia Mafarisayo nafasi yao na uendelee na kazi yako. Enda ukae dada yangu, na Mungu akubariki na akupe moyo mkubwa. Amen. Tupige makofi mazuri. Hebu tuendelee tukimaliza. Geukia mwenzako mwambie achia Mafarisayo nafasi yao. Praise the name of the Lord. Joji, wakati unacheza keyboard, Mafarisayo wataongea. Usiwe na shida na wao. Ukiwaita hapa wacheze hawajui ngo. Lakini wanacheza umuthi Joji guthaka keyboard atia. Na mundu ucio ũngĩmũne kabũyũ ndangĩhũra tiga ndarama. Tiga keyboard kabũyũ karĩa twainaga nako gĩcagi. Hawezi. Mafarisayo. Oh my God. Kama kuna mtu amebarikiwa sema amen. Sema tena amen. Sema amen. Praise the name of the Lord.
Hata kama hutashika mengine, achia Mafarisayo nafasi yao, maana hawatawahi kosa. Watakao kupinga na watakaona kile unafanya hakifai. Bwana asifiwe. Kaa sasa kuja vile nilikuja nikaongoza worship, kwani praise team wanafanya nini? Eh? Kwa nini anapea watu kazi alafu anachukua? Pastor Benny hajahubiri wiki mbili. Mafarisayo. Na sisi na Benny hatuna shida. Hata Sunday bado nitahubiri. Praise team hata Sunday nitakuja kuwasaidia. Amen. Na si mnaona mimi ni bota tu nimeacha, niko na white. Si mnaona niko na white? Mimi ni wa praise team. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Mzee wangu Shirima, ukiwa chairman wa wazee, jua huko lazima kuwe na Mafarisayo. Na watakupinga. Saa zingine watapinga maendeleo kwa wazee. Saa zingine watakataa kushikana na wewe. Lakini ndio watakuwa mstari wa kwanza kusema wazee wa holiness kuna kitu wanafanyanga na ni yeye. Na hata wengi wao hutawaona kwa mikutano. Na wakija wamekuja wachukue maneno. Hebu inua mkono tuombe, sema Bwana Yesu, nisaidie niache nafasi ya Mafarisayo maishani mwangu, ili wakiongea nisikwazike. Sema yes. Pe Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Twende 13 tumalize. 13 tumalize. Oh my God. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kwa hivyo usiwe na shida. Pando lolote unaloliona na sio Baba amelipanda ataling'oa. In your life kuna mambo Mungu atang'oa. Unajua sio wilu ya Mungu uishi maisha ya kuteseka na kusumbuka. Mungu atang'oa hiyo roho. Maana sio yeye aliipa. Roho ya kusumbuka, kustruggle in life, sio ya Mungu. Roho ya kukosa amani. Hebu uone Isaiah 7 and verse number 5. Isaiah 7:5. Hii roho Mungu haipeangi nafasi. Roho ya kukusumbua. Hai. Mtu aseme sitasumbuka tena. Kwa nini uinue mkono? Na uko chini ya sheria. Inua mkono sema sitasumbuka tena. Ninaangalia nione nani hainui mkono ambaye hajui yako chini ya sheria. Hamjui mko chini ya sheria? Bwana asifiwe. Haya, weka mkono chini. Mungu awabariki sana. Sasa inasema hivi verse number 5. Hii ni Isaiah 7 from verse number 5. Kwa kuwa Shamu amekusudia mabaya juu yako pamoja na Efraimu na mwana wa Remalia, wakisema, verse number 6, haya na tupande ili kupigana na Yuda. Yuda ni wewe, maana wewe ndio unamsifu Mungu, na Yuda ni uzao ule ulileta Yesu Kristo duniani. Kwa hivyo ukisikia Yuda ujue Yuda ni nani? Ni mimi. Sasa hawa watu walijipanga wakasema waende wakapigane na Yuda. Kasema ya kwamba haya na tupande ili kupigana na Yuda na kuwasumbua. Kufanya nini? Kuwasumbua. Kuna roho ambayo husumbua watu wa Mungu katika ndoa zao, katika biashara, kazi zako, mambo yako, kuna roho husumbua. Praise the name of the Lord. Aya, Arabu inasema ya kwamba na kuwasumbua, tukabomoe mahali tupate kuingia. Kwa nini wanabomoa? Twende Isaiah, tutarudi hapa. Isaiah 62 verse number 6. Ni nini hiki wanabomoa? Isaiah 62 verse number 6.
Inasema ya kwamba nimewaweka walinzi wa kuta zako. Kwa hivyo katika maisha yako kuna kuta zimekuzunguka, na hizi kuta ndizo adui anasema ya kwamba twende tumsumbue, alafu tubomoe. Turudi pale mahali tulikuwa. Nilikuwa nataka kuonyesha watu ni nini inabomolewa. Ni ukuta huo Mungu amekuwekea. Amen. Mahali tupate kuingia na kumilikisha mfalme ndani yake huyo mwana wa Tabeel. Yaani hawa watu wakunyang'anye kile tulikuwa tunasema you are light, wakusumbue, na katika kuchanganyikiwa na kusumbuka kwako kitu kichomolewe, kitu kiimbiwe katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Lakini Mungu wa mbinguni, kwa maana anaona mipango yao yote, Apostle akasema Isaiah 7:7, na ndio tunaitanga 7:7, na ndio maana Raila alishindwa kupindua serikali, maana alichukua 7:7. Hebu angalia Okolo, cheki. Bwana Mungu asema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa. Hakuwa amesoma hapa 7:7. Praise the name of the Lord. Sasa Mungu anasema ya kwamba hao maadui ambao wanakuja kukusumbua, hiyo spirit ya kukusumbua haitafanikiwa. Mungu anasema haitasimama. Neno hilo wamepanga. Amen. Na ili uamini ni kweli, twende 8:10. Isaiah 8:10. Isaiah 8:10. Tuanzie 9 tufike 10, nimalize nayo. Isaiah 8:9 tukielekea 10. Ungamaneni pamoja enyi makabila wa watu, nanyi mtavunjwa vipande vipande. Wale wanasumbuana na wewe, Mungu anasema ya kwamba wajiunge pamoja, lakini Mungu atawavuja vipande vipande. Tegeni masikio ninyi nyote wa nchi zilizo mbali, jitahidini nanyi mtavunjwa vipande vipande. Jitahidini nanyi mtavunjwa vipande vipande. Wajipange, lakini Mungu atawavuja vipande vipande. Verse number 10 inasema ya kwamba fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika. Semeni maneno lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Usiogope maadui wako. Wacha wapange kile wanapaa, wacha wafanye mikutano ile wanafaa, lakini maneno yao yote na mipango yao yote itaaburia patupu, maana Mungu ako upande wako. Amen. Nitafikisha hapo neno la Mungu na nitauliza maswali. Lako lilikuwa gani? Umeshika wapi? Ambie yule mmekaa na yeye kile umeshika, ndiye waniambie. Nimefundisha mambo mengi sana, nimeongea mambo mengi, we umeshika nini? Shirima, niko karibu kukuita. Umejiandaa? Uliza mwenzako kama amejiandaa, niko karibu kumuita, aniambie vile umemwambia. Praise God. Praise God. Kuna wakati Yesu aliuliza maswali. Akauliza ya kwamba watu wanasemaga mimi ni nani? Wakamwambia, lakini akauliza, na nyinyi mnasemaga mimi ni nani? Amen. Wacha niulize, navuka. Amevuka na hilo neno namna gani?
Hebu mpatie microphone tusikie. Hata usituambie vile mwenzako ameshika, wewe umeshika nini?
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeshika ya kwamba tubakishe nafasi ya Mafarisayo.
Amen. Huyo ako 15:12. Matthew 15:12. Na nilikuwa nimetoka Matthew. Amen. Si unaona? Sasa hii yote nilikuwa naongea ya mpasi wa mbegu mbaya litang'olewa kwa udauma. Amen. Bwana asifiwe. Wacha tusikie Sister Wangeshi. Awachia ready yeye ameshika nini?
Praise God.
Amen.
Usijiulizie, washa watu waongee. Ukikaa vizuri na Mungu, Mungu atakuulizia mwenyewe.
Amen. Amen. Isaiah. Bwana asifiwe. Hebu tusikie kule nyuma kama wanashikaga kitu. Hebu pelekea driver. Sikie kama neno linafikaga nyuma. Aha, wewe umeshika nini?
Tuachie akina Mfarisayo kazi yao washinde wakiongea, lakini sisi hatuko hapo.
Mafarisayo. Na andũ aingĩ anga nĩ manyitaga Mafarisayo. Gĩkĩ Mafarisayo anga nĩ kĩingĩra. Amen. Hii ya kuachia Mafarisayo nafasi yao ni kama imeingia watu wengi. Na hii ya your weakness, kuna mtu imeingia. Amen. Kwa hivyo naamini kila mtu ameshika neno kulingana na vile Mungu amemzungumzia. George, wewe umeshika nini? Ha? Ku claim our right. George arĩ o mahoya-inĩ. Arĩ ona kũu. Amen. Bwana asifiwe. Ah, tumpe Yesu makofi mazuri. Thank you. Na wewe? Okuro?
Mimi nimeshika ya kwamba shamba linafaa kulindwa na tujaribu tuwezavyo tulinde, haswa wale tukue, tunaangalia wale wengine na tunawashauri tusilale.
Amen.
Yeah.
Sasa angalia wema wa Mungu. Imagine kila mtu ameshika chake. Hakuna mtu hapa hajashika chake. Tafadhali wachana na cha mwenzako, limia chako, ombea chako na ujiombee katika nafasi yako. Praise the name of the Lord. Na katika area yako ifanyie kazi. Kama ni ya kuchange, change. Kama ni ya kuangalia wale wengine, angalia. Bwana asifiwe. Kama ni ya kutoogopa, maana maadui wanapanga mambo, usiogope. Maana Mungu atakupigania na wanalolipanga halitafaulu juu ya maisha yako. Praise the name of the Lord. Sasa unaona sababu ya mpasta kuambia watu waombe ni kwa maana hakuna mtu aliyeshika kitu na yule mwingi. Na ndio maana mimi nakwambia, inamisha uso wako, fuga macho yako, anza kujiombea kulingana na vile umesikia hilo neno na mahali ambapo umeshika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jiombee my friend, jiombee. Baba, ni asante kwa maana umenitumia kuanzia asubuhi Bwana kwa ajili ya maisha ya watu wako. Ninaamini ya kwamba kuna mambo umefanya yasiyo ya kawaida katika nyumba hii, Bwana wa uzima na wa ajabu. Ninaomba ya kwamba ukaweze kuonekana kwa njia kuu na kwa njia ajabu, na ninaomba fadhili zako za ajabu zikashuke na miujiza na maajabu ikatendeke. Bwana wa mbinguni, ni asante kwa maana wewe ni mwaminifu. Asante kwa kunitumia kwa njia ya kipekee ili watu wako waweze kusaidika. Bwana wa majeshi na mfalme wa amani, ninaamini kuna mahali tumetoka na kuna mahali tunaelekea. Bwana wa uzima na wa ajabu, naomba ya kwamba wapendwa hawa wanapolishika hili neno likafanye kazi katika maisha yao. Kila mmoja mahali ameshika likafanye kazi katika maisha yao. Baba, onekana, tamaraki. Bwana, fanya kazi.
Jitukuze Baba yangu, jiheshimishe mfalme wa amani. Litumia hili neno lako kuponya, litumia hili neno lako kukomboa, litumia hili neno lako kuweka watu huru, litumia hili neno lako kuinua, litumia hili neno lako kubariki. Fanya mambo ya ajabu katika maisha ya watu wako Bwana, na utukufu na sifa na heshima zitakurudia milele Bwana, na ni wewe utaitwa Mungu na mataifa yote. Baba ni asante. Nataka nikuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno lako umelituma kwa watu wako. Ninaomba lifanye kazi kwa kila mmoja, lifanye kazi kwa kila mmoja. Hilo neno lizae matunda, limletee faida na liletee kanisa, familia na nchi na taifa nzima, mataifa mengine Bwana, lilete faida, mfalme wa amani. Ewe Mungu uliyejichagulia jeshi lako, ninaomba uyafanye maajabu na miujiza, na utukufu, sifa na heshima zikakurudie milele. Baba ni asante, kwa jina la Kristo tunaomba na kuamini.